Idadi ya Wakongomani ambao wanaingia nchini hasa mkoa wa Kigoma kuomba hifadhi bado inaongezeka licha ya kuwa wastani wa wanaoingia kwa siku imepungua. Mbali na tuhuma za mauaji holela, ubakaji na unyanyasaji unalalamikiwa kuwakimbiza toka Kongo waomba hifadhi hawa, wapo ambao wanakiri kulazimishwa kushiriki mapigano ya vita kabla ya kutoroka.
Waasi kuja kuchukua vijana ili wawe waaskari kinguvu. Walifaulu kunishika mara ya kwanza, tukaenda nao porini, nilishika lakini nikafaulu tena kuwakimbia.
Ni siku ya 33 tangu kuripotiwa kwa kundi la kwanza la waomba hifadhi mwezi Machi 5 mwaka huu, ambapo leo hii Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni amefika kufuatilia hali ilivyo na kuagiza vyombo vya dola kwa umoja wao kuwa makini dhidi ya watu wasio na sifa kujipenyeza au wenye nia ovu. Hii ilikuwa ni baada ya kupokea hali ya takwimu za waomba hifadhi kwa sasa.
Mpaka leo hii tumepokea waomba hifadhi 7645 na kati yao 5465 tayari tumeshawapeleka kambini.
Tuna majukumu ya msingi ya kulinda usalama wa nchi yetu na raia wake. Lazima taratibu zifanyike kujiridhisha juu ya uhalali wake. Vinginevyo anaweza katoka mhalifu akasema tu yeye naomba hifadhi ya wakimbizi, akatuletea hapa matatizo katika nchi yetu ya kiusalama, kitu ambacho hatuwezi kukubali. Niendelee kusisitiza vyombo vyetu kwanza, hususan idara kwanza ya ukimbizi kuhakikisha mchakato huu unaoendelea wa kubaini watu ambao wanastahiki kwanza uwe shirikishi ili kuondoa hofu na hasa jumuiya tunazoshirikiana nazo.
Ziara ya siku moja ya Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni ilihitimishwa maeneo haya ambapo ndipo kunapoandaliwa kuwa kituo kikuu maalum cha kupokea waomba hifadhi kutoka Kongo. Jacob Vriro, Azam News, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.